Penye ulikuwa ulihama,
Nisaidie kuhama baba.
ninakuhamisha katika damu ya ukoo, ninakuhamisha katika damu ya hasira, ninakuhamisha katika vita vya uchawi na uganga katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuanzia leo, Wakorintho wa pili 5:17 itakuwa ndani ya maisha yako ya kwamba mtu anapookoka anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, anatazamia mapya. Tumbo inamsumbua nani?
Mzee wangu,
Macho inamsumbua nani?
mtoto na babake,
Shamba hii ambayo iliuzwa, shamba hii ambayo imeuzwa wapi?
kwa kina mzee. Amen.
Wakati nakuhudumia, naona watu wamesimama mbele yangu, watu wamesimama mbele yangu ambao wanapinga, wanasema wamewapiga na wamewatesa na hawataki hata mtu mmoja kwenu aweze kusimama. Ninavyozungumza hivi, wamekusukumia roho ya kifo. Ni nani aliyekuwa amelala katika ndoto yake? Hii si hata kitambo. Akaona kitu kama jeneza ya maiti.
Ni mimi baba.
Ilikuwa wakati gani?
Imepita mwezi mmoja.
Kwa sababu watu hao wamekusukumia nguvu hizo, wamekusukumia uchawi huo, wamekusukumia vita hivyo. Lakini ikiwa katika madhabahu haya, ninaenda katika boma hilo. Kuna chupa hii ambayo imetengenezwa na kama chupa imeandikwa Treetop, lakini iko na orange orange hivi. Ndani yake kuna vinyago, kuna nguvu za kiuchawi zimewekwa hapo ndani, na ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wapige makofi waseme amen.
Amen. Mtazamaji wetu wa Dynamic Grace TV, tunashukuru kwa kuendelea kutazama runinga yetu ili kuongea na mtumishi wa Mungu Bishop Mk Muchika ama msaidizi wake kwa ajili ya maombi ama kuonana naye ana kwa ana, yaani one on one. Piga simu ama andika ujumbe mfupi sasa hivi kwa nambari 0740486318, 0740486318. Mtazamaji wetu, tunakuenzi na tunakupenda sana. Ni furaha ya mtumishi wa Mungu kwa kuhudumia na kusikia kwamba u salama. Karibu sana na Mungu akubariki.